Billahi samil alim min ash-shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu rahmatan li jami'il kainat wa ala alihi wa ashabihi alladhina tabauhu ala hudan wa thabat. Amma ba'd. Tukirudi kwenye darsa ya leo, hii darsa ya leo ni darsa ya pili, tukizungumza kuhusu tatayuru suhuf, watu wakipewa vitabu vyao. Jambo la mwisho tulilozungumza wiki iliyopita, tuligawanya maandishi ya vitabu. Sisi kila mtu hivi sasa baligh ana kitabu chake. Yale maandishi yetu kwenye kitabu yatagawanyika, ama tayari yanagawanyika sehemu tatu. Kuna sehemu ya makosa ambayo Mwenyezi Mungu hatofanya msamaha, hatomsamehe mwenye makosa hayo, nayo ni makosa wa shirku billah wal iyadhu billah. Mtu akamshirikisha Mwenyezi Mungu, akamwabudu Mwenyezi Mungu na kitu kingine, akawa yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu na mtu, anamwabudu Mwenyezi Mungu na nafsi yake, hiyo ni shirk. Makosa hayo lau yatakuwako kwenye kitabu, Mwenyezi Mungu hatosamehe makosa hayo. Makosa ya pili ni makosa ambayo kwamba duna shirk, maandishi ambayo yako chini ya shirk, yale Mwenyezi Mungu ana khiari, akitaka atamsamehe mja wake na akitaka atamwadhibu mja wake. Na anaweza mtu akapewa msamaha baada ya kwanza ameadhibiwa ili kufuta madhambi aliyokuwa nayo. Kwa hivyo yeye mwenyewe aliamua kwamba pepo yake hataingia mtu ambaye kwamba ni mchafu, ana makosa tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu anasema salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Nyinyi sasa ile tibtum yani nuqitum, nyinyi sasa ni wasafi, ndio sasa mnaweza kuingia peponi. Na sisi tulifika hapo, makosa ya pili. Makosa ya tatu ndio hii darsa ya leo. Na darsa ya leo kitabu changu kinaniambia hii ni darasa ya 50 tangu tuanze safari ya akhira kwenda akhira. Hii leo tumefikisha darsa ya 50. Safari ilikuwa ndefu sana hii, tumetoka mbali tukiwa duniani, tukafika kwenye maut, tukaingia kwenye kabr, tukatoka kwenye kabri tukaenda kwenye hisab, tukapima mizani, tukafika kwenye sirat. Leo watu wanapewa vitabu vyao. Makosa ya tatu ama maandishi ya tatu ambayo kwamba yanaweza yakawekwa kwenye kitabu cha mmoja wetu ni makosa ambayo kuna haki za watu, na hapa ndo kunajitokeza uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale makosa yake yeye Mwenyezi Mungu ameshamaliza, ima atamwadhibu mtu akimshirikisha, ama yeye mwenyewe atamsamehe mja wake. Na tukatoa kisa kwenye hadithi ya Imamu Muslim, yule mzee aliyekuwa kabla hajafariki akatoa wasia. Mwenyezi Mungu, yule bwana alimkosea Mwenyezi Mungu, lakini yeye mwenyewe akaamua kumsamehe bwana huyu, akaingizwa peponi. Lakini hapa ni makosa, kuna haki za watu. Kukiwa kuna haki za watu, haki zimegawanyika mara mbili. Kuna huquqa ainia, haki za kuona za vitu, na kuna huquq maanawia, huwezi kuziona. Mtu ikiwa amechukua mali ya mtu kwa dhulma, ama kuiba, ama akatumia nguvu zake, akachukua mali ama shamba ama gari ama ploti ama makaratasi ama kitu kingine chochote, akafanya dhulma, zile zitakuja zina haki yake. Yule anayefanyiwa hisabu ataona kwenye kitabu chake kwamba amemdhulumu fulani mali yake, amemuibia fulani kwa udanganyifu, ama ikiwa amempiga mtu akamuumiza, ama akamtusi mtu Akamfanyia, akamjuruhu, akamfanyia jarh kwenye moyo wake, yule bwana akaudhika, akakasirika, akalia. Zile ni haki kwa Mwenyezi Mungu, atampatia fursa yule aliyedhulumiwa atoe uamuzi wake na kutatata hivi sasa itakuwaje. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Imam Muslim, mpokea Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume anasema akimwambia Abu Huraira, hadithi hii ndio ilipokea Abu Huraira, lakini Mtume alikuwa akimwambia Abu Dharr radhiallahu anhu. Mtume alimwambia Abu Dharr, latuaddanna alhuququ ila ahliha, siku ya Kiyama, yani yauma alqiyama, siku ya Kiyama haki zitarudishwa kwa wenyewe. Hatta yuqada lishati aljalha min ashati alqarna natuhatha. Mtume akaleta mfano kwa Abu Dharr akamwambia, hata mbuzi wawili, yule mbuzi ambaye kwamba alikuwa hana pembe ndo jalha, alidungwa ama alichomwa pembe na mbuzi qarna aliyekuwa na pembe. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaleta mbuzi wote hawa wawili. Angalia uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwa wanyama. Je, wanadamu? Mwenyezi Mungu atazichukua zile pembe ampatie aliyekuwa hanazo hapa duniani, na yeye amchome yule mbuzi ambaye kwamba alimchoma hapa duniani. Mtume alimwambia Abu Dharr, natahatha, huyu alimpiga mwenzake pembe hapa duniani. Lazima kupatikane uadilifu, haki zirudi kwa wenyewe, kwa wanyama. Baada ya wanyama wameshafanyiana uadilifu, walidhulumiana, uadilifu ukapita, Mwenyezi Mungu ndo atawaambia kunu turaban, kuweni mchanga. Wanyama wale watakuwa mchanga. Ndio wa yauma idhin yatamanna alkafiru law kana turaban, yule kafir ambaye hesabu yake ishafanywa, yeye anapewa kitabu chake, anaona dhulma, anatamani lau yeye ingekuwa mchanga kama mnyama. Lakini hapa duniani hakuwa mnyama. Duniani Mwenyezi Mungu alimruzuku akili na akamuonyesha kila kitu, akamuonyesha njia iliyonyooka. Wahadainahu najdain, akaonyeshwa njia mbili. Inna khalaqna linsana min nutfatin amshajin nabtali, yeye alionyeshwa, yeye mwenyewe ndio akaamua kufuata njia ile ambayo kwamba imenyooka na njia ambayo kwamba imekwenda haijanyooka. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, amma Thamud fahadainahum, wale watu wa Thamud sisi tuliwapatia hidayah. Fastahabbu al'ama ala alhuda, wenyewe walichagua kufuata dhalal wakaachana na huda. Na huyu ni vile vile yeye ataonyeshwa kitabu chake, ataona ile dhulma aliyofanya. Ikiwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atatoa uadilifu kwa wanyama, je, sisi wanadamu? Wanadamu vile vile watapeana haki zao. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Imam Bukhari, man dharaba bisautin dhulman, aliyempiga mtu kwa dhulma, kwa fimbo ama kwa kitu kingine, iktussa minhu yauma alqiyama, siku ya Kiyama naye atachukua kisasi. Ikiwa mtu alimtocha mtu akamuumiza, akamkata kidole, akamutoa damu, haipotei bure. Vile vile siku ya Kiyama ni lazima kupatikana uadilifu. Hizi ni huquq ainia, lakini kuna huquq maanawia. Haki hizi kwa mtu aliwapoteza wenzake, mtu alimpoteza fulani kusudi, akajua kwamba alichangia kwa njia moja ama nyingine, huyu akapotea. Hapa Mwenyezi Mungu atawabebesha wale makosa yao na makosa ya wale waliopotezwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Nahl. Suratu Nahl ni sura pia inaitwa kwenye ilmu ya tafsir Suratu Ni'am. Tangu sura ianze mpaka mwisho Mwenyezi Mungu ametaja neema baada ya neema, neema baada ya neema. Na mtu baadaye asome Suratu Nahl, angalie zile neema zilizotajwa kwenye sura hii. Na tukipata fursa baadaye, mimi nataka kuitafsiri hii Suratu Nahl hapa ili tuzijue zile neema zilizotajwa kwenye Suratu Nahl. Kwenye tafsiri hapa mimi nimetafsiri Suratul Fatiha na nikatafsiri Suratul Hujurat. Sura mbili hizo pekee ndio nilitafsiri, na pengine sura inayofuata na Suratul Nahl. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Nahl aya 25, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, Kwanza watabeba madhambi yao, wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na madhambi ya wale waliowapoteza, kwa sababu wao ndio waliokuwa sababu. Vile vile aliyemtukana mtu ama akamzulia mtu uongo, vile vile hapa hawa watalipana sasa kwa hasanati na sayiati, kwa mazuri na mabaya. Kuna ile hadithi Mtume inaitwa hadithul muflisu yaum alqiyama, hadithi aliyefilisika siku ya Kiyama. Mtume anasema, hadithi ndefu tulitaja darasa za nyuma. Mtume anasema fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa idha faniyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnar. Watalipana kwa mazuri na mabaya. Yule aliyedhulumiwa atachukua mazuri ya aliyedhulumu, apewe yeye, mizani yake iwe mzito. Ikiwa bado ana haki za watu wengine, na huyu aliyedhulumiwa na madhambi, yatachukuliwa makosa yake apewe aliyemdhulumu, mpaka upatikane uadilifu. Kisha Mtume anasema thumma turiha fi nnar, hutakuwa ashamaliza hasanati zake zote, akawapatia watu waliowakosea duniani. Huyu hasan yatachukuliwa, thumma turiha fi nnar, alafu atapelekwa motoni. Na maandishi yetu haya kwenye kitabu sisi tutayaona sisi wenyewe, hata ambaye kwamba ni ummi hajui kusoma hapa duniani, akipewa faili yake siku ya Kiyama ataweza kusoma. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Isra aya 13 mpaka ya 14, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Wiki iliyopita, ile wiki ya wiki mbili zilizopita, nilisimulia kwamba vitabu vitakuwa kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatuma upepo. Kazi ya upepo ni kutoa vile vitabu. Vile vitabu vitaruka juu. Sisi sote tutaangalia juu tukingoja vitabu vije. Ndio mimi nilisema hii ni sehemu tuliwacha pause wiki mbili zilizopita. Vitabu vikishuka, ndio Mwenyezi Mungu asema alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kitabu mtu atakishika. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, ye mwenyewe atashika kitabu chake kiko mbele yake, ashaletewa. Ataambiwa iqra kitabak, soma kitabu chako wewe mwenyewe. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, wewe mwenyewe utajifanyia hisabu, kwa sababu tumetoka tu kwenye hisabu, ndio watu wanapewa vitabu waone hisabu yao ilivyokuwa. Sisi kwenye rekodi yetu hii ya hisabu hii, hisabu hii haina makosa. Lau kile kitabu mtu angepewa yeye akizaliwa, akishakubaligh akapewa kitabu na kalamu, bila shaka atafanya makosa. Yeye mwenyewe ajiandikie hasanati zake na sayiati zake, hatuwezi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwenye rekodi yake hii ya wale malaika wawili tuliowataja, hakuna makosa ndani yake. Vile vile hakuna kusahau, wale malaika hawasahau. Vile vile hakuna kupendelewa kwamba huyu ni mtu rafiki yangu nitamuongezea na huyu namchukia nitampunguzia. La, hakuna kupendelewa. Kila mtu atakuta hisabu yake iko sawa sawa. Jambo la nne, hakuna kuonewa wala kudhulumiwa. Maandishi yetu hakuna kudhulumiwa kwamba mtu amepewa madhambi na sio yake. La, la dhulma al-yawm, hakuna kudhulumiwa. Vile vile hakuna kupewa amali za mtu mwingine, ima mzuri ama mbaya. Suratu Najm, mwisho wa Suratu Najm, Mwenyezi Mungu anasema wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, kila mtu atapata yale aliyoyachuma hapa duniani. Hali yetu sisi itakuwaje tukipewa vitabu? Hii ni sehemu muhimu. Sisi kuna aya tumeisoma leo kwenye Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu aliposema, naikumbusha aya nilitaja, naikumbusha tena, Wa wudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Hii aya tumesoma leo Suratul Kahf 49. Kila mtu ataona atasema mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kila kitu kiko kikubwa na kidogo. Sasa mtu akipewa kitabu chake ndo ataona hii rekodi yake haina makosa, hakuna kusahau, hakuna kupendelewa, hakuna kuonewa, hakuna kudhulumiwa. Kila kitu mtu atakinai. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Sisi tukipewa vitabu hali yetu itakuwaje? Amali zetu hizi zilianza kuandikwa tulipokuwa baligh. Mtu ashakuwa sasa yeye sio mdogo tena, ashakuwa mkubwa. Sasa ndio kitabu chake kinaanza kufanya kazi tangu alipokuwa baligh mpaka ile siku ametoka duniani. Kila jambo zuri ameandikiwa na kila jambo baya ameandikiwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, Suratul Qiyama aya 13. Siku hiyo ndio mtu atapata habari. Naba ni habari. Yunabba'ul insana, ataambiwa yawma idhin, siku hiyo, bima qaddama wa akhar, lile jambo ambalo kwamba zuri alilifanya likaingia kwenye hesabu yake. Wa akhar, na mambo mengine aliyachelewesha na ingeweza kuyafanya hakuyafanya, ima alisahau ama alidharau ama fursa ilitokea kufanya amali hakufanya na alikuwa nao uwezo, akhar. Mwenyezi Mungu anasema tena Suratu Yasin aya 12, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu kimeandikwa kwenye kitabu kilichokuwa wazi. Ataona. Mimi nawakumbusha tulisema wiki iliyopita, ile wiki nyingine, kwamba mtu akipata fursa ya kufanya wema asichelewe, hajui atapata tena lini fursa ya kufanya wema huo. Na mimi nilitoa kisa pa cha ule sahaba alipofungua Misri, Kaisaba bin Kulthum. Ilitokea fursa ya kutoa ploti yake kujenga msikiti. Amr ibn al-As alipotoka ploti ya kujenga msikiti mahali strategy katikati ya mji wa Fustat, Kaisaba alisema mimi niko tayari kutoa. Na Umar angeweza kutumia nguvu akamuondosha kwa nguvu, alafu akapewa ridhaa yake. La, Kaisaba alijitolea, alisema mimi niko tayari kutoa ardhi yangu fi sabilillah. Fursa Kaisaba alipata hii tangu Kaisaba yuko hai mpaka leo Ijumaa, ila yaumi yub'athun, thawabu zinaingia kwenye msikiti wa Masjid Amr ibn al-As Misr, kwenye mizani, kwenye kitabu ya Kaisaba ibn Kulthum. Tangu siku hiyo, imagine Kaisaba ibn Kulthum hesabu yake inasoma tu, atakwenda kuiona siku ya Kiyama, yauma idhin bima qaddama wa akhar. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wacha nitaje Abubakar alafu nirudi kwenye kupiana vitabu. Sayyidina Abubakar kulikuwa na mama anamkamia maziwa kabla hajakuwa khalifa. Kila siku asubuhi anakwenda anamkamia huyu mama maziwa, anamwachia, anaenda shughuli zake. Na ni mtu alikuwa mtu wa biashara, ana duka lake, ana biashara zake, anafuata, ana misafara yake, anaulizia biashara imefika wapi, lakini anahakikisha asubuhi ile fursa amepata hataki ipotee. Siku alipochaguliwa khalifa, yule mama akasikia Abubakar amechaguliwa khalifa. Yule mama alijua tu kwamba huyu bwana atakuwa mashughuli sasa, hatopata tena fursa kuja kunikamia maziwa. Siku ya pili tu amepewa khilafa, amechaguliwa kuwa khalifa, akalala usiku. Asubuhi tu baada ya alfajr akienda kwa yule mama kukama maziwa, anabisha mlango, msichana wake anauliza mani tariq? Yule mama anamwambia msichana wake, uliza mani tariq, nani anaigonga mlango? Na yule msichana alikuwa ashafungua mlango. Abubakar anamwambia jaa halibu shati ya umma, mkama maziwa ashafika na ni khalifa.
Na siku ya kwanza ofisini, Abu Bakr radhiallahu anhu, siku ya kwanza ofisini kama khalifa, fursa alipata ile ya kwenda kumkamia yule mama, hataki ipotea mtu mwingine achukue, atakwenda kuikuta kwenye kitabu chake. Na tukitaja baadaye tu kidogo tutaona kuhusu ima leo ama darasa inayofuata kuhusu Abu Bakar atakuwa wapi hisabu ikianza, watu wakipewa vitabu vyao atakuwa wapi. Wacha tuangalie aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu anasema aliyepewa kitabu chake mkono wa kulia, vitabu viko juu, vikishuka vitashuka kwa njia mbili peke yake. Mtu kitabu chake atakikuta mkono wake wa kulia, na mwingine kitabu chake kwa mkono wa kushoto na nyuma ya mgongo wake. Mwenyezi Mungu anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, kile kitabu kikishuka kitashuka kwenye mkono wake wa kulia. Fayaqul, yeye atapiga sauti kubwa aseme ha umuqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa nina yaqeen kwamba leo nakutana na hisabu yangu. Atakayepewa kitabu chake kwa upande wa kulia ni dalili kwamba amepita mtihani hapa duniani. Huyu atasema kwa akiwa na uhakika. Hata Qur'an, hata hii aya ikisema inni dhanantu, dhanna haimaanishi midhani. La, hapa kwenye aya hii na kwenye aya za Qur'ani ikitumika dhanna inamaanisha hakika, haimaanishi dhanna lidhani. Inni dhanantu, mimi niliyakinisha kwamba mimi leo nakutana na hisabu yangu. Huyu atamwambia kula anayekutana naye kwenye ardhi ya kupewa vitabu, ha umuqra'u kitabia, angalieni hisabu yangu hii. Ataendelea kusema huyu bwana, mimi nilikuwa nina yaqeen kuwa leo nitakutana na hisabu yangu baada ya Mwenyezi Mungu amenifanyia hisabu kwa rehma zake, sio kwa amali zake. Huyu atasema hivi, atasema mimi nina yaqini Mwenyezi Mungu amenifanyia hisabu yangu kwa rehma zake, sio amali zake. Amali yaonyesha kweli ni mtu wa peponi huyu, lakini pepo ni ya Mwenyezi Mungu, na huyu alifanyiwa hisabu kwa rehma zake. Ndio wanavyuoni wanasema ikiwa sisi Mwenyezi Mungu atatuingiza peponi, basi ni kwa fadhila zake, na wale ambao kwamba waliyadhu billah watakuwa motoni, watakuwa motoni kwa uadilifu wake, kwamba hawa kwa uadilifu ndio wanafaa waingie motoni. Sawa sawa na ile aya Mwenyezi Mungu akisema Suratul Baqara, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Hawa sifa za waumini, Suratul Baqara 46. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wanayaqini kwamba wao watakutana na Mola wao siku ya Kiyama. Fahuwa fi ishatin radhiya, huyu sasa atakuwa kwenye maisha ya kupendeza ya kuridhia. Maisha gani? Maisha haya yana sifa tano. Maisha haya tutataja zaidi tukiingia peponi, tukitaja masala ya janna. Hadithi ipokewa na Imam Bukhari, aishatin radhiya yaishuna fala yamutuna abadan, wataishi milele kule peponi, hakuna tena kufa. Wayasihuna fala yamradhuna abadan, watakuwa na afya, hakuna ugonjwa peponi. Wayanamuna fala yarau bu'san, watapata neema, hakuna tena kuudhika wala kukasirika wala kulia. Sifa ya nne, wayashibuna fala yahramuna abadan, na watakuwa ni vijana, hakuna tena uzee. Peponi watu wote watakuwa na umri mmoja, hakuna tena umri kwamba mtu atazeeka atafariki, la, mauti yashaondolewa dunia. Hizi ndio sifa nne za aishatin radhiya. Fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Hii ni Suratul Haqa aya 19 mpaka 24. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Inshiqaq, idha samau shaqqat fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hisabu yake ndio ilikuwa nyepesi, ishafanywa. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, Na huyu atawazungukia watu wake akiwa na furaha kwa ile hali ambayo atakayokuona. Imam Ibn Kathir anasema kwenye kitabu chake kinaitwa At-Tadhkira, ilikuwa ni kibebe kitabu hicho, niwaonyesha tu. Imam Ibn Kathir mbali na tafsiri ana vitabu vingine, moja wao ni kitabu kinaitwa At-Tadhkira fi akhbari yaum al-akhirah, mambo ya akhira. Anasema kwamba mtu wa kwanza kufanyiwa hisabu ni Saidna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Tulipokuwa duniani Madina na Makka, masahaba wanasema Mtume alikuwa akimuuliza Abubakar na Umar, na alikuwa akisafiri na Abubakar na Umar, na walikuwa wakirudi na Abubakar na Umar. Anataja Abubakar kwanza alafu Umar. Na masahaba wanasema sisi tukipata tatizo baada ya Mtume alikuwa tukimuuliza Abubakar alafu tukimuuliza Umar. Abubakar alikuwa mbele, tulikuwa tunajua Abubakar ndio number 1 baada ya Mtume, baada ya Rasulullah ni Abubakar, second in command alikuwa ni Abubakar baada ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini hisab Umar akashtuka, why hisabu nianze mimi? Ni hisabu ataanza Abubakar, nipate experience kidogo vile hisabu itakuwa. Anaanza na Umar, mimi ndo naanza hisabu. Akamuuliza kwa nini naanza mimi sio Abubakar? Mtume akamwambia, hadithi ni marfu' min hadithi Zaid bin Thabit. Mtume akamwambia hisabu ikianza, haihata haihat zafathu almalaikatu ila aljanna, walikuja malaika wakamwescort kwenda peponi. Hisabu ikianza, walikuja malaika wakamchukua Abubakar wakampeleka peponi. Yani yeye hana hisabu. Hisabu inaanza na Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Huyu ni mtu ambaye amepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Ndio mimi tulipokuwa tukizungumza majina ya Al-Hadi, jina la Mwenyezi Mungu Al-Hadi, kuna vitu sisi tukiomba tunasahau. Mimi nilitaja vitu 6 ama vitu 7. Mojawapo ni jambo hili kwamba mtu aombe hisabu yake iwe nyepesi, apewe kitabu chake kwa mkono wa kulia, sababu hatujui hisabu itakuwaje. Hili jambo tutakalo tukiomba tukumbushane, na mtu ajiombee yeye na watu wake na wanaowajua na familia yake na watoto wake na wazazi wake na walimu zake, mtu apewe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Fa amma man utiya kitabahu bishimali, itakuwaje? Huyu aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fayaqul ya laitani lam uta hisabiya walam adri ma hisabiya, ya laitani lam uta kitabia, mimi natamani lao nisingepewa kitabu changu hiki, walam adri ma hisabiya, na mimi hata sitaki kujua hisabu yangu imekaa vipi, kwa sababu kitabu kiliposhuka kilishuka kwa mgongo wake upande wa kushoto, ikabidi sasa akichukue, ndo asema ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia, mimi natamani nisingepewa kitabu changu na sitaki kujua hisabu yangu, kwa sababu kitabu chake huyu kina rangi nyeusi. Atakaye kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, waliyadhu billah, kitabu chenyewe ni cheusi, maandishi ni meusi, atasoma nini? Lakini yeye mwenyewe ashajua. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Huyu atasema kwa sauti ya juu, ya laitaha kanat alqadhiya, mimi natamani mauti yaje anichukue, sitaki hata kujua mbele kutakuwaje. Ikiwa kitabu ni cheusi, maandishi ni meusi, ya laitaha kanat alqadhiya, atazungumza na sauti ya juu, kila mtu atasikia. Sawa sawa na yule wa kwanza aliyesema hau muqra'u kitabia, huyu atasema vile vile ya laitaha kanat alqadhiya, natamani aje mauti anichukue. Atakumbuka maisha yake ya duniani yalivyokuwaje. Atasema ma aghna anni maliya halaka anni sultania, ufalme wangu na mali yangu hayakunisaidia kitu, angalia mwisho wangu umekuwa mwisho mbaya. Tukisema hivi haimaanishi mali ni kitu kibaya, haimaanishi mtu asitafute mali, la, Mtu anatafuta mali ya halali, kwa sababu Uislamu hauwezi kusonga mbele bila mali. Dawa haisongi mbele bila mali. Na kipindi fulani Mtume alikuwa na mali kweli kweli, mali sawa sawa Mtume alikuwa nayo, ili sisi tuweze kumuiga Mtume wakati ana mali. Na ndio Uislamu. Sisi tumeumbwa lazima tupende mali, watuhibuna almala hubban jamma. Na tusidanganyane, hakuna ambaye hapendi mali. Ni kujua tu mtu akiyapata mali atakuwa vipi. Yale mali yasiingie kwenye moyo, yashike kwenye mkono uyatoe, kama walivyokuwa masahaba waliokuwa na mali, Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Abubakr Siddiq, Talha bin Ubaidillah na masahaba. Na baada ya hapo watu waliokuwa na mali waliyatumia mali wakafanyia kazi. Wakati yeye akisema ya laitaha kanat alqadhiya halaka anni sultania, atanyamaza akiangalia wale watu ambao kwamba wanapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia wanavyofurahi, na yeye akisema mimi natamani ningekuwa nakufa. Atasikia sauti kubwa, Mwenyezi Mungu akisema khudhu faghullu, mshikeni huyu, faghullu, mumfunge nyororo. Nyororo hiyo si ya duniani, la, nyororo ya akhira. Isitoshe, thumma aljahima sallu, alafu mumpeleke kwenye moto wa Jahannam. Atashikwa na malaika wangapi huyu? Khudhuhu faghulluhu. Malaika mmoja ingetosha, sababu malaika ni kiumbe mkubwa, ana nguvu. Mwenyezi Mungu aliposema khudhuhu, mshikeni huyu, malaika mmoja ingetosha, wawili. Mwanadamu ni dhaifu. Malaika wangapi? Malaika 1000 amshike mtu mmoja, na ni malaika huyo amshike mtu mmoja aliyepokea kitabu chake na mkono wa kushoto. Khudhuhu, atakuwaje huyu? Watamfunga vipi? Atafungwa na nyororo, nyororo ya akhira. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Nyororo yenyewe 70 dhira'an, dhiraa 70, sio dhiraa yangu, la, dhiraa ya huyo malaika. 70 dhira'an ya malaika, sio 70 dhira'an ya yule anayeshikwa, la la. Na hii ndio tafsiri yote ya mufassirina wa Qur'an. 70 dhira'an, kwanza silsila yenyewe nyororo ni ya akhira, na 70 dhira'an kwa dhiraa ya huyo malaika. Katika hao malaika 10,000, 1000 watakaye kumshika mtu mmoja aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. 70 dhira'an faslukuhu. Faslukuhu maana yake ile nyororo itaingizwa kwenye mdomo, itatolewa wapi? Wanaviona mitafsiri tafsiri mbili. Ima itatolewa kwenye pua yake, sasa atakuwa shashikwa yeye na nyororo 70 dhira'an, ama itakuwa kwenye mdomo wake, ipite kwenye pua yake, itolewe kwa nyuma yake. Hizi ni tafsiri zote zimekubalika na wanavyoni. Alafu ndo apelekwe sasa kwenye moto wa Jahannam. Mtume anasimulia nyororo yenyewe, hadithi moja tu, msitaki kuogopesha, lakini Mtume anasimulia nyororo hiyo. Tena Mtume anasimulia ile sehemu moja tu ya nyororo, kile kichuma kimoja ambapo kinashikwa chuma na chuma na inapatikana nyororo. Mimi sahau kuleta ile nyororo tulizungumza tulipozungumza kuhusu arsh na kursi, nileta nyororo hapa, mimi misahau kuibeba. Kile kichuma kimoja Mtume anasimulia, anasema lau kile chuma cha nyororo hiyo 70 dhiran, lau kitaanguka hapa duniani, wanadamu wote na majini wote hawawezi kukiinua. Hiko chuma ni kikubwa kiasi gani?
Kina uzito kiasi gani? Allahu aalam. Na Mtume anasema harufu ya iko chuma, sababu kile chuma bila shaka kitakuwa mahali kinawasubiri hao wenye kupewa vitabu vyao na mkono wa kushoto. Mtume anasema chuma chenyewe ile harufu yake tu, maisha yetu takuwa hayana raha. Wewe angalia ukipita tu mahali kuna sewage imelipuka, sewage tu unavyopita haraka pale kwenye sewage, ni nyororo ndio imemfunga mtu huyo aliyepewa kitabu chake bishimali. Mtume anasema harufu yake tu, leo kichuma kitaanguka hapa duniani, herufu yake maisha yetu takuwa hayana raha kwa herufi peke yake. Atakaye kufungwa, thumma aljahima sallu, tieni motoni huyo. Makosa yake nini huyo? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, yeye alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu Subhana kwamba yuko na al-azim. Yeye mwenyewe ametumia jina hili. Ingeweza kusema Mwenyezi Mungu innahu billahi al-aziz au al-qawi ama ar-rahim ama ar-rahman ama al-karim, la, al-azim. Anaonyesha utukufu wake siku hiyo pia. Al-azim ni jina tulilizungumza kwenye majina ya Mwenyezi Mungu Subhana. Tukimaliza silsila hii tutarudi kwenye majina ya Mwenyezi Mungu. Makosa mengine ya huyu bwana, wala yahudhu ala ta'ami almiskin, yeye alikuwa na fursa ya kumpatia maskini chakula hakumpatia. Falaysa lahu alyawma hahuna hamim. Hamim ni mtu rafiki, atakuwa hana rafiki ambaye atamsaidia siku ya Kiyama. Mimi nimemaliza sehemu hii ya pili ya tatayuru suhuf, watu wakipewa vitabu, na hii ndio sehemu, ndio stage yetu ya 12. Sisi tulizungumza ilikuwa stage yetu ya 12, lakini hesabu yetu inaonyesha hii ilikuwa stage ya 9. Alafu tukaenda kwenye mizan, tukaingia kwenye haudh, tukaingia kwenye sirat, tukamilisha stage zetu 12. Mimi wiki inayofuata ni stage ya 13, Qantaratul Madhalim, ile bridge ndogo tu ambayo imejipinda. Hiyo ndio stage yetu ya 13. Tulisema tukimaliza sirat, kabla ya kwenda peponi kuna masafa, pepo ama moto. Sasa mtu akimaliza sirat kutakuwa na hiyo bridge, bridge ndogo tu. Hii ni bridge ya watu ambao kwamba wana dhulma. Sisi tumesema hivi sasa kuna haki za watu zitakwenda kuchukuliwa hapo kwenye Qantaratul Madhalim, alafu ndo tuingie stage ya kuna mwisho, janna ama nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.